Ah, see. Boys, mambo vipi?
Ah, fresh sana.
Freshi.
Yeah. Wanapenda kuniita Steve White, Steve Mweupe, baba wa kubadilisha sauti zilizokuwa mbovu na kuwa nzuri. Alongside hapa nipo na two boys kutoka Katoro moja Mwanza Geita huko, umenielewa? Kuna kipindi nilishagawahi kuzungumzia habari ya kutafuta vipaji. Nadhani kwa wale walikuwa wananifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii nilizungumzia habari ya kwenda kuvumbua vipaji. KC Media Entertainment kama ilivyo desturi yetu kwa miaka mingi tumekuwa ni watu ambao tunavumbua vipaji mbalimbali. Nataka nikukumbushe tu mbali, kwa mfano kama kina Timbulo, kina Bashar na wengine wengine tu ambao siwezi nikawataja, ni wengi. Kipindi hicho walikuwa wapo kina Soprano. Ina maana KC Media Entertainment kupitia producer Steve White ndo tuliweza kuvumbua vipaji, lakini sio huko sasa, mpaka leo tunakuhakikishia kwamba jicho la KC liliamua kwenda lenyewe likaenda likavumbua vipaji vya wasanii hawa wawili kutoka mjini Katoro, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Nisiwe na mambo mengi ya kuzungumza, labda nianze kubonga nao na kupiga nao stori mbili tatu, kwa nini wako hapa na mazingira gani, malengo yao na vitu kama hivyo, umenielewa? Ene, labda nianzie kushoto, kulia kwangu. Bao Jizo, unasema nini kwa wananchi?
Yeah. Yeah. Kwa kweli mi naomba wanipokee, mpokeo wao unahitajika kwa sababu ngoma imeshatoka, ngoma inaitwa Mwaka Huu.
Okay.
Mi naomba mapokezi tu ya shangwe kwa sababu kuna vitu vingi vizuri.
Lakini unaweza ukasema watu wakupokea lakini hawajui kitu ambacho unachokifanya. Alafu mwisho wa siku nadhani ukijiintroduce pia inaweza ikawa imekaa poa ya vizuri, kwa sababu nimekutaja Bao Jizo, inawezekana nimelikosea jina lako, lakini utakapojiweka vizuri watu wanakusoma vizuri. Alafu baada ya hapo sasa, hemu wape mawili matatu ili wagundue kwamba kuna kitu kimo ndani yako.
Yeah. Mwaka huu tunapanda bila ngazi mpaka juu. Mwaka huu tunailejesha heshima hip hop. Mwaka huu tunavunja vunja mikosi kundu. Ni mwendo wa kuonyesha mijonjo wa utundu. Mwaka huu masela kuna kukopana kopana, ushuru kodi vikoba no kukwepana kwepana, madanga na milupo no kugandana gandana.
Basi alright, hapa hapo, yani tusiende mbali sana ukaja ukamaliza uhondo afu watu mwisho wa siku wasielewe kitu gani kinachofanyika. Lakini hapa mkono wangu wa kushoto nina kijana tena machachari, mimi naweza nikasema handsome boy, umenielewa?
Yeah.
Anaitwa unaweza ukasema mwenyewe.
Kwa jina mimi naitwa Abasi.
Abasi, wanatakiwa watu wajue Abasi, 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 kwa nini upo KC na kwa nini KC imekuvumbua na kwa nini KC ilikukubali?
Bwana, ilikuwa ni shughuli siku hiyo. Kipindi na perform pale, ilikuwa ni hatari sana.
Ilikuwa ni hatari.
Yaani
Unajua nachotaka kumaanisha kwamba siku tunafanya sio usaili wa ili jambo lilileta shida. Unajua kwa nini amepatikana mshindi wa kwanza na wa pili? Wote walikuwa wameshinda, wote walikuwa wameonekana wanaweza. Sasa ni nani awe nani? Basi ikabidi sasa kuwe kuna shughuli kweli. Lakini basi wangetaka wajue kitu ulichokuwa nacho na una nini ambacho kilituconvince sisi na wao waamini kwamba sisi tuliweza kuchukua watu walikuwa sahihi.
Kweli. Nikiliona kama na homa napona, loliacha najilaumu naisoma, kifuani bado sindano inachoma, natamani kuliingiza kwa boma. Asai kulu kulu, kwake miguu kulu, nalifulu fulu, nyuma nyuma nalifulu, vezile lulu lulu, kachajika kulululu, jamani chombo chombo, ya zaidi nyuma ni wo wo wo.
Kulu. Yeah. Say kulu lulu. Chumbu. Hapa hapo tusimalizie uondo. Yapo mengi, zipo stori nyingi kiukweli. Nadhani mmeanza kuamini kile nilichoambia kwamba KC Media Entertainment haikukurupuka kuamua maamuzi haya, haikufanya kama vile imeamua, lakini kuna mambo ambayo yametokana na wao wenyewe wasanii ikatuvuta sisi tuweze kuwachukua. Kwa hiyo nadhani sasa umeappreciate kitu ambacho nilichokisema. Ene, mimi nilikuwa nataka tusibonge sana kwa sababu bado zipo session nyingi. Mmeachia ngoma zenu na zimepokelewa vizuri. Mnawaomba nini mashabiki zenu? Mnawaomba nini sasa watu wanaowatazama ndugu zenu, kwamba nyie kama nyie mnahitaji nini kutoka kwao ili mwisho wa siku muweze kukubalika zaidi? Ni kweli ngoma zimekubalika na zinafanya vizuri, lakini inawezekana wanatamani wawasikie kuna jambo gani ambalo nyie mnafikiri mnalo mnataka kuwaambia.
Kikubwa kwa fans wangu naomba support.
Yep.
Support yao inahitajika kwa sababu kuna vitu vikali zaidi vinakuja. Huo ni mwanzo tu.
Na okay.
Yeah, lakini kuna vitu vikali vinakuja.
Kuna vitu vikali sana vinakuja.
Na labda kwenye masuala ya social network mna kitu chochote ambacho tunaweza tukaki labda Instagram ama ndio kwa sababu tunaanza hivyo vitu vitakuja?
Yeah, kuna akaunti yangu kidogo kuna mambo yaliingiliana cause.
Ah, okay, basi kwa kifupi ni nini? Ukitaka kupata nani issue zao hawa wote, ni follow mimi katika page yangu ya Instagram Steve White una underscore pale official, basi utapambana na vitu vingi, lakini bado tutawaletea account zao na kila kitu kitakuwa kiko poa. Kama nilivyokuambia, ni wasanii ambao mnazao mlishawahi kurekodi?
No.
Ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo mimi nawaambia wameanza katika mpangilio mzuri. Yo, labda Abbas unaweza ukasema nini na wewe kwa habari ya mafansi wako?
Fansi mimi naomba tu watie nguvu, yani wawe na subira, wanivumilie kijana wao, niachie vitu vikali, pia waongeze support kubwa. Kijana wao hapa zidi kwenda mbele kwa sababu na malengo sana na mziki.
Okay. Basi kama nilivyoweza kuambia mwanzoni, KC Media Entertainment hatukuona vizuri au hatukuona poa kwamba haya mambo tuyafanye kisirisiri, lakini kama tulivyowaambia mwanzoni, tukawatangulizia na tukawaomba kwamba mtupe sapoti katika njia hizo za kutafuta vipaji, na mliweza kutusapoti kwa kupiga simu, kwa kufurahia kitendo ambacho nilichokuwa nakifanya. Kwa mafansi wangu pia naweza kuambia na wahakikishia sasa jambo hili lilikuwa sio utani na jambo hili lilikuwa sio kwamba tunafanya propaganda. Kwa hiyo mimi niweze kusema kwa pamoja tunahitaji sapoti zenu, kwa pamoja tunahitaji nguvu yenu, kwa pamoja tunahitaji msaada wenu, kwa sababu tunaamini sisi kama sisi ama Steve White ama wasanii wangu wote, bila ya nyie hatuwezi. Tunaamini kabisa bila ya nyie hatuwezi. Kwa pamoja tunasema bila ya nyie
hatuwezi.